Well, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisubiriwa kwa hamu na kutazamiwa kwamba huenda wanaweza wakafanya jambo lolote kwa baby daddies wao, basi mmojawapo ni Tanasha Donna Oketch. Kwa maana kwamba nahisi kila mmoja alikuwa anaenda kwenye peji na kuchungulia kwamba je, Tanasha Donna ameandika kitu gani kwa baba wa mtoto wake wa kwanza ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu Tanasha Donna amemchunia ipasavyo, yani amenyamaza kimya kama hakuna kitu kinachoendelea kuhusiana na siku ya wababa duniani. Na wakati watu wengi sana walifikiri labda huenda anaweza akazungumza kitu, kwa sababu ukizingatia yeye yule ni mtoto wake wa kwanza. Unaona, yeye yule ni mtoto wake wa kwanza na imekuwa ni kama bonge moja la bahati kwake, kwa sababu ana feel proud sana kuwa na Naseeb Junior, lakini ndio hivyo hakuweza kufanya. Kwa hiyo hili jambo limeweza kuwaaminisha watu wengi sana kwamba huenda kuna tofauti kweli ile iliyohisiwa, kwa maana ya kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawako vizuri, yani ile co-parents yao haiko vizuri kama ilivyo kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz, ama kwa Hamisa Mobetto labda pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wamevihisi hivi vitu vipo kutokana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu unafahamu siku kama hizi zinapofika ni muhimu sana kuwaonyesha umuhimu ama kushow ile love and respect kwa watu ambao wamekufanya wewe uwe hivi kwa wakati huo hapo. Sababu tunafahamu hata kwenye Mama's Days, zile siku za wamama, siku za wanawake, wanawake wengi sana wanavyoposti namna ambavyo wana feel happy kuwa wanawake, unaona. Lakini pia hata wale wanaume wanakuwa wanaposti watoto. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akifanya hivyo mara kwa mara, isipokuwa tu mwaka huu tu ndo hakuweza kuposti wala kufanya chochote kwa maex zake ama kwa wanawake wake, lakini huwa anamposti Tanasha, huwa anamposti nani bila kujali ups and down, lakini huwa anafanya hivyo. Kwa Tanasha Donna this time hajafanya kitu chochote, lakini kupitia kwenye page ya mafans wake Tanasha Donna walichokifanya ni wamemposti Tanasha Donna na mtoto wake Junior na kumuishi Tanasha Donna yeye kama mama na ndiye baba, jambo ambalo limeleta sintofahamu kwa watu wengi, si kwangu tu. Mimi nilivyoona hii post nikajiuliza mara nyingi sana, na unavyoona hizi fan page huwa ni watu ambao wanamjua ups and down, yaani wanamjua in and out Tanasha Donna ama mtu ambaye wanamzungumzia. Unavyoona zile page zile fan page sijui za Zari, Team Zari wanajiita sijui nini, wale ni watu ambao wanakuwa ni karibu sana na Zari, kwa hiyo wanafahamu vitu vingi sana kuhusiana naye. Na hata hizi page like Tanasha tweet na Tanasha sijui nini, yani ni watu ambao wanamfuatilia sana na wanajua siri nyingi sana za Tanasha huenda. Kwa walichokifanya, wameposti picha fulani ambazo Tanasha Donna aliposti, alipiga akiwa na mtoto wake, then akaandika "Congratulations Mama Angel for always playing both roles as a father and a mother to our handsome Naseeb Junior. #HappyFathersDay." Alafu akamtagi Tanasha Donna, then hashtag nyingine akaandika The Donna Gang. Kwa hiyo umeona namna ambavyo alivyosema ni kwamba wamempongeza Tanasha Donna kwa kuplay both parts ama both roles, yani kwa kuplay katika pati zote mbili na katika majukumu yote pande zote akiwa kama baba na mama. Sasa hapa amemaanisha kitu gani? Kwa hiyo anamaanisha kwamba Tanasha Donna alivyokuwa kwa Naseeb Junior sasa hivi ni kama yeye ndio baba na ndio kama mama. Yule baba ambaye tunamfahamu ambaye ni Diamond Platnumz wa Naseeb Junior sasa hivi sie, ina maana haplay part yoyote ile kwa mtoto wake huyu. Na ndio maana kuna siku Tanasha Donna aliandika kwamba ni ana, yani ni tuseme ana feel proud kwa wale wanawake wote wanachakalika, wanafanya kila jambo kwa ajili ya kuwafanya watoto wao wawe na furaha. Yani anawaheshimu, alisema respect to all mamas, yani wale ambao wana hustle sana katika kuhakikisha watoto wao wanapata furaha. Watu wengi sana walijiuliza kwamba Tanasha Donna amemaanisha kitu gani, kwa sababu kwanza haikuwa siku ya wanawake duniani, kwa maana ya kwamba angeweza kusema hivyo kwamba anajivunia yani wanawake wa hivyo, unaona. Ilikuwa ni siku ya kawaida tu, ameweza kuposti ujumbe ule. Kuanzia pale watu wengi sana walihisi huenda hakuna kitu kinachoendelea, yani hakuna maelewano mazuri kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, pengine ameshaacha kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri labda hii siku ya baba duniani Tanasha Donna labda anaweza akatuprove, yani akaprove kwamba hakuna jambo kama hilo, mimi na Diamond tuko sawa, kwa kumposti Diamond labda na kumuishi Happy Father's Day akiwa kama baba ambaye amempa yeye furaha ya kuitwa mama. Lakini hakuweza kufanya kitu kama hiko na hakuweza kabisa kuizungumzia hii siku. Alinyamaza kimya na kuendelea kuposti picha zake.
Tu akiwa huko Lagos na posti zake za kazi zake, unaona. Lakini kupitia hii Tanasha Twitter wamepata kuposti kitu kama hiki, na tunaamini kwamba wanafahamu kila kitu kuhusiana na Tanasha, na ndio maana wamempongeza kwa yeye mara nyingi ama siku zote kuplay both roles, kwa maana ya kwamba kuwa baba na kuwa mama kwa huyu handsome, kwa mtoto ambaye ni Naseeb Junior. Comment ni nyingi sana. Kuna comment nyingine hapa wamemuishi eti yeye Tanasha Donna. Sasa hii ni mwanamke, unamuishije Happy Father's Day jamani? Hata kama ndio vile kidole kimoja, hata kama ni single parent, hana huduma yoyote anayepata kwa baba wa mtoto wake, lakini ndo kumuishi yeye ndo kama baba jamani, wakati yeye ni mama. Huyu hapa amecomment akasema yes, happy Father's Day T, yani Tanasha, yani anamuishi heri siku ya baba duniani Tanasha, wakati yeye ni mama. Kuna mwingine hapa, hii ni fan page pia Tanasha Donna inayoenda kwa jina la Tanasha Donna Album, wakamwambia happy Father's Day Tanasha, alafu wakamtagi pale Tanasha Donna na makopa kama yote. Alafu Tanasha Twitter ikareply ile comment ya Tanasha Donna album, ikamtagi na kuweka vimoji vya makopa. Kwa unaona namna ambavyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo huenda kunyamaza kwake kutozungumza chochote kuhusiana na siku ya baba duniani kwa Diamond Platnumz kama alivyofanya Zari, huenda ina maana kubwa sana, japokuwa ni maswali mengi sana watu walikuwa wanajiuliza kwamba Tanasha Donna ni kwa nini hajafanya. Sasa jambo hili linazidi kuwaaminisha sana watu, huenda kweli kweli kabisa kuna kitu labda hawako sawa, hawako na maelewano mazuri, na kama wako vizuri ni kwa nini basi haya mambo yanaendelea? Kwa nini hajamtakia? Au hawako sawa? Na kama hawako sawa basi je, ni kitu gani ambacho kimewafanya wasiwe sawa? Kwa sababu Hamisa Mobetto labda yeye hajaweza kumposti sawa, lakini watu wengi sana hawatuweza kumjadili kwa sababu ni siku tu za hivi karibuni, na I mean yule mtoto Dylan amepata kuonekana kule kwa Diamond Platnumz, alikuwa anafundishwa piano na yule DJ nani yule sijui Master Key alivyokujaga kutoka kule Nigeria, alivyokujaga na Mr Flavour, kitu kama hiko. Alipata kuonekana pale yule mtoto akiwa na baba yake na wale wengine pale. Kwa hiyo lile jambo liliweza kutoa wasiwasi kabisa, kwa maana kwamba Diamond Platnumz kweli ana play party kwa watoto wake wote, wakiwemo wale wa South Africa, wakiwemo na huyu hata wa Hamisa Mobetto ambaye watu wengi sana walifikiria yeye ndo yuko nyuma nyuma, yani hana support yote anaipata kwa baba. Lakini sasa hivi sasa tumeona haipo, yani tuseme Hamisa Mobetto tumeona yupo sawa na Diamond. Sasa hivi imebaki kwa yeye, I mean Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Hata kama Hamisa Mobetto hajafanya kitu, lakini ile picha tu tulioiona kwa siku ile tunajua kabisa labda tu Tanasha, I mean Hamisa hakuweza kuzungumza kitu, ila wako sawa. Ila kwa Tanasha Donna, ili jambo ambalo amelifanya na vitu vingi vinavyozidi kuendelea kwenye posti zake, kwenye page zake, inazidi kutuaminisha kwamba kweli kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Sielewi ni kitu gani, kwa sababu ni mwezi wa ngapi tu hapa tulipata kumuona Tanasha Donna amekuja Bongo, amemleta mtoto, ana alikuwa karibu sana na hii familia, na tukaona namna ambavyo issue ilivyokuwa, unaona. Aliperform wimbo wa ule wao wa Gere kwenye ile Element ile nini sijui pale kwenye ukumbi wa Element. Yaani vitu vingi sana walivifanya pamoja, na vikaonyesha kabisa kwamba hakuna jambo baya linaloendelea, kwa sababu maneno mengi sana yalisikika kipindi Tanasha Donna anaachana na Diamond. Watu wakajua kabisa kwamba hawasidhani kama watakuja kukaa sawa, kwa sababu maneno makali sana ya Tanasha aliyatamka kwenda kwa mama Diamond. Lakini ndo hivyo, tukaona alivyokuja, hata familia ilimpokea vizuri, mama Diamond alicheka naye, Esma na wengine wengi. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba tayari wameshasameheana na mambo mengine kama hayo, na alikuwa anaposti sana, hata Mama Dangote alikuwa anamposti Tanasha na mambo mengine kama hayo. Lakini ndo hivyo, sasa hivi ili limekuja kutokea linaonyesha kwamba hakuna kitu kizuri, yani kuna ile hali ya kutokuwa na maelewano. Hasa hapa sasa hii Tanasha Twitter, fan page ya Tanasha Donna, watu ambao wapo karibu na Tanasha Donna, wanaomjua vizuri Tanasha Donna, walivyompongeza Tanasha Donna kwa hii siku ya baba duniani, kwa yeye kuplay party zote, kuplay both sides kama baba na kama mama, ikimaanisha kwamba yeye ndiye baba na ndiye mama kwa Naseeb Junior. Chochote anachokifanya ama vyovyote vile unavyomwona Naseeb kuvaa, sijui kufanya nini, makuaji yake, yani baba haplay chochote kile. Kama alikuwa ana play basi ni kipindi cha nyuma, ila sasa hivi hakuna chochote kile. Mimi sijui hapa umeelewaje wewe, ila ndo hivyo, inabidi tuende na haya ambayo yapo. Siku likija kuonekana lingine basi tutajua labda wameshasameheana ama labda wako vizuri. Lakini ndo hivyo, Tanasha Donna naye amekuwa ni mtu ambaye siku hizi akipita anaweza tu akaandika kitu, yani kinaweza kikawa sio direct, indirect fulani hivi, lakini ukagundua tu kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Na tangu siku ile Tanasha Donna alivyoandika respect to all mamas, watu wakagundua kabisa hapa kweli hakuna kinachoendelea. Hatujakaa sawa, Tukaona amefuta posti zote za Diamond Platnumz kwenye page ya mtoto wake, zaidi akamunfollow. Kwa unaona kabisa kuna vingi sana ambavyo vipo nyuma ya pazia tuvifahamu. Ipo siku Tanasha Donna tunaamini atakuja kuvizungumza vyote ama Diamond Platnumz mwenyewe. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi katika haya ambayo nimekueleza? Uta drop comment yako kunieleza, nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi, update mbalimbali za burudani, basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na usisahau kulike na kushare pia mambo mazuri kwa ndugu zako wa karibu. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.